Muungano wa makanisa na viongozi wa kidini nchini wameitaka serikali pamoja na viongozi kukoma kutumia matamshi ya chuki yanayotishia amani ya taifa, hususan msimu huu ambao siasa zinaanza kupamba moto. Aidha, viongozi hao wamemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kujiuzulu mara moja kwa kushindwa kukabili wahalifu. Athman Said anaarifu kwa kina.
Viongozi wa kidini wamewataka wanasiasa kupunguza semi za chuki na kuendesha siasa za amani. Kauli hizi zinajiri huku tume ya NCIC ikitoa onyo la kuwachukulia hatua kali viongozi wanaochochea ukabila na chuki nchini. Wakati huo huo, viongozi wa kidini wamekosoa vikosi vya polisi kwa kushindwa kuzuia wahuni ambao mara kwa mara wamekuwa wakivamia mikutano ya kisiasa na hata maandamano ya amani na kusababisha maafa na uharibifu wa mali. Sasa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja anatakiwa kujiuzulu wakati taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
It is discouraging to see the police engage in barbaric acts by disrupting campaigns and involving themselves in partisan politics. We also note that the police under the current IG are unable to end goons menace in this country, and therefore we ask the IG to resign and pave way to a competent Kenyan to take over from him so that he can serve Kenyans.
Aidha, viongozi wa dini wamesisitiza kuwa taasisi huru kama NCIC, IEBC na IPOA lazima ziwajibishe viongozi na maafisa wa usalama wanaochochea ghasia.
NCIC inalipwa malipo kulingana na kodi zetu, kuangalia ndimi ambazo zitakazokuja kulichafua taifa letu, lakini hatujaona hatua thabiti wanayoichukua kukabiliana na hili.
Vile vile, matukio ya hivi majuzi katika mkutano wa kisiasa wa vuguvugu la Linda Mwananchi kaunti ya Homa Bay yaliyopelekea kushambuliwa na kujeruhiwa kwa wanahabari yamekemewa na viongozi hao, huku wakisema yalitendwa makusudi ili kuzuia ukweli kujulikana na umma kwa yale yaliyokuwa yakitendeka kaunti hiyo.
Media has a duty to inform Kenyans, and the violence meted on them in Homa Bay were clearly targeted at cover-up. We urge Kenyans to support media in their endeavor to inform on what is happening around the country.
Athman Said Mwamlisho, Runinga ya TV47, Nairobi.